Ya watu katika jamii wanasumbuliwa na ugonjwa wa makengeza. Ugonjwa huu unatibika. Leo katika Afya Tips tuko na daktari bingwa wa magonjwa ya macho Dr. Catherine Makunja ambaye atatuelezea. Karibu daktari.
Makengeza ni hali ya macho kuto kuangalia kwa pamoja kwa wakati mmoja. Yaani kama jicho linaangalia kulia, basi inatakiwa macho yote yaende kulia, au kama linaangalia mbele, macho yote yaangalie mbele. Hali kadhalika kama unaangalia juu, macho yote yaangalie juu, chini macho yote yaangalie chini, kushoto macho yote yaangalie kushoto. Sasa ile hali ya macho yote kuto kuangalia sehemu husika kwa pamoja ndio tunasema makengeza. Kuna makengeza ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo na kuna makengeza mengine yanatokea ukubwani. Sasa makengeza kwa mtu ambaye amezaliwa nayo yanaweza yakawa ni kiashiria au dalili ya mwanzo ya kansa ya macho kwa watoto, retinoblastoma. Kwa maana hiyo, kwa mtoto mdogo ambaye ana makengeza, mtoto huyo anahitaji rufaa ya haraka kwenda kuonana na daktari bingwa wa macho. Lakini pia makengeza haya kwa watoto inaweza ikasababisha tunasema suppression of vision, yani mtoto inamletea uoni hafifu. Makengeza yakimwanza mtu kutokea utotoni hatapata double vision, yani ile kuona vitu viwili viwili. Lakini inapotokea katika hali ya utu uzima, basi mtu yeye hatapata suppression, bali atapata double vision, anakuwa anaona vitu viwili viwili. Nini husababisha makengeza? Makengeza inaweza ikasababishwa kwa infection, nasema maambukizi ya ugonjwa, au inaweza ikawa ni kwa sababu ya kuumia, trauma. Inaweza pia ikawa inasababishwa na magonjwa mbalimbali ya mwili kama kisukari na vile vile tunasema paralysis ya muscles, misuli ya jicho inapopata shida basi pia huleta makengeza. Lakini habari nzuri ni kwamba makengeza yanatibika. Kuna matibabu ambayo mtu anaweza akapewa miwani maalum yenye prism, na kwa wakati mwingine mtu anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo mgonjwa wa makengeza anaweza akafanyiwa upasuaji ambapo misuli ya macho inarekebishwa na kulifanya jicho liweze kuangalia katika hali ya kawaida.
Kwa maelezo zaidi na vipindi vijavyo kama hivi, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram na X. Bye!